Nimeipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana, nikitambua kwamba ni nafasi ambayo sisi chama cha ACT Wazalendo tumeaminiwa, tukiwa na umakamu mwenyekiti chini ya mwenyekiti wa sasa ambaye atakuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunajua ni nafasi ya kukitumikia kituo cha demokrasia, ni nafasi ya kukijenga kituo cha demokrasia, ni nafasi ya kutimiza malengo na azma kubwa yaliyowekwa tangia kuasisiwa na kituo hichi ya kukuza demokrasia ya vyama vingi na kuhakikisha mapana yake na marefu yake yanatafutwa na yanajengewa misingi imara na bora kwa mustakabali mkubwa wa siasa ya vyama vingi nchini kwetu.
Kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa kituo hiki cha demokrasia TCD, umepanga kufanya nini hasa?
Majukumu ya utekelezaji ya Kituo cha Demokrasia TCD huwa wanapitisha kwa pamoja kazi na mipango yote ambayo inaenda kutekelezwa kila mwaka. Wajibu wetu sisi ni kusimamia na kuhakikisha kwamba miradi hii na mipango hii inatekelezwa ipasavyo kwa ufanisi mkubwa, na yale mengine yote ambayo ni muhimu kwa mustakabali mzima wa suala la demokrasia ya ushindani kutekelezwa yanafanyiwa kazi kwa juhudi na maarifa.
Tunafahamu umekuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa nafasi hii ya makamu mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia. Utafanya nini kuongeza wanawake zaidi kwenye masuala ya siasa nchini?
Ni kuwahamasisha wanawake kujiunga na siasa, kufanya kazi za siasa, kujiamini na kugombea nafasi mbalimbali za siasa. Lakini kazi ya pili ni kufanya kazi kwa juhudi kubwa, bidii kubwa na maarifa kubwa, kuonyesha uwezo wa wanawake kwamba tunaendelea kuaminiwa na tunaendelea pia kuwa watu wa matokeo na sio watu wa kuongea tu.
Mwenyekiti wa TCD sasa ni Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini wewe umeshika nafasi ya makamu mwenyekiti wa TCD. Vyama hivi viwili vina mlengo tofauti. Sasa tunataka kufahamu havitaathiri utendaji wa Kituo cha Demokrasia kutokana tu na mlengo wa vyama vyenu mnavyotoka?
Hatuendi pale kwa mustakabali kwamba tunawakilisha vyama vyetu, tunaangalia malengo mapana ya TCD. Tunataka kufanikisha nini kwa mustakabali mzima wa demokrasia endelevu ya vyama vingi vya siasa nchini kwetu. Na maamuzi ya TCD yanafanyika kutokana na mazungumzo, majadiliano, kuangalia stadi mbalimbali, hatimaye tunakuja kwenye mwafaka.